الحمد لله الذي فرض علينا زكاة الفطر تطهيرا للصائمين من اللغو والرفث وجعلها طعمة للمساكين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الكرام. إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, khutbatuna al-yawm insha Allah sayataallaqu an ahamiyati zakati al-fitr. Watukufu wa Kiislamu, khutba yetu ya leo hasa hii ya kwanza itazungumzia juu ya umuhimu wa kutekeleza zakatul fitri. Na kama tunavyotambua kwamba tayari mengi ya Ramadhani yameshazungumzwa, bali na mengi yanayohusiana na itikafu yameshazungumzwa, itakuwa ni vizuri kwa masiku tuliyobakisha tukaweza kukumbushana juu ya utaratibu mzima wa zakatul fitri, namna gani inatolewa na ni nani anawajibika kuitoa. Ikhwatul muslimun, kwanza kabisa tufahamu zakatul fitri wajibatun ala kulli muslimin. Zakatul fitri ni wajibu wa kila Muislamu, sawaan kana dhakaran am untha, sawa awe ni mwanamume au mwanamke, saghiran am kabira, mdogo awe mkubwa, hurran au mamluka, bimaana abdan, awe mtu aliye huru au hata kama atakuwa ni mtumwa. Lakini zakatul fitri, ikiwa mtu atakuwa na vigezo vya kutoa zaka hiyo, itabakia kwake ni wajibu kuitekeleza ibada hiyo. Lihadithi, kwa hadithi iliyothibiti ya Umar radhiyallahu anhuma qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, farada Rasulullahi zakata alfitri min Ramadan, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu kutoa zakatul fitri swa'an min tamrin, pishi moja ya tende, au swa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano, ala alabdi walhurri. Hii utoaji wa zakatul fitri ni kwa mtu ambaye ni aliyekuwa mtumwa, hata yule aliyekuwa huru, wadhakari wal untha, na hata akiwa ni mwanamume au mwanamke, kwa maana mwanamume na mwanamke, wasaghiri walkabiri min almuslimin, na mdogo bali hata na yule mkubwa katika Waislamu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, iwapo tutakuwa na uwezo wa kuitekeleza zakatul fitri kama tutakavyoeleza hapo mbele, ni wajibu wetu kuitekeleza zaka hii, kwani ni moja katika vitu ambavyo vitaitakasa funga yetu ya Ramadhani kutokana na mengi yaliyojiri ndani yake. Ikhwatul muslimun, lakini vile vile tufahamu wa shuri'at zakatul fitri fi Sha'ban, imewekewa sheria hii zakatul fitri katika mwezi wa Sha'ban, sanata thania min alhijra, katika mwaka wa pili pale Mtume alipohama Maka kwenda Madina. Na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hili limewekwa zakatul fitri li ahdafi muayyana, kwa malengo maalum kabisa, kama warada alhadithu alladhi rawahu Abu Daud wa ghayruhu, kama ilivyokuja hadithi ambayo imepokea Abu Daud na wengineo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri tuhratan lisaim, kuwa ni yenye kumtaharisha mfungaji min allaghwi warrafath, kutokana na maneno ya laghawi, maneno ya upuuzi, lakini vile vile na kauli mbaya, ima maneno mabaya ambayo kwa kawaida mfungaji akifunga wengi wetu hatuwezi kutakasika nayo, tunayafanya iwe maneno ima vitendo vya kilaghawi, bali na maneno mbalimbali ambayo hayana msingi. Lakini vile vile watumatan lilmasakin, vile vile imewekwa hikma ya zakatul fitri kuweza kuwalisha wale maskini kwa siku ile ya Idi, ambao wengine pengine mpaka sasa hawajui wapi watapata. Kwa yule ambaye amejaliwa uwezo anatakiwa haraka sana atekeleze zakatul fitri, ili na wale wengine wajisikie kuwa ni watu na wao siku ile ya Idi. Ikhwatul muslimun, lakini kwa vile katika Uislamu ibada yoyote huwa ina nguzo na ina sharti, na mara nyingine huwa kwa ujumla pia ina swali la sunna. Katika masharti ya utoaji wa zakatul fitri, alislamu ni Uislamu, kwa maana mtoaji wa zakatul fitri anatakiwa awe ni Muislamu, kwani kafiri hata akitoa haikubaliki. Kwa sababu moja katika sharti za kukubalika amali katika dini yetu ya Uislamu ni swali zima la mtu kuwa Muislamu. Lakini vile vile sharti jingine alqudratu, ni uwezo, kwamba ukishakuwa Muislamu na ukishajaliwa uwezo maalum, basi inatakiwa kwako wewe uweze kutekeleza zakatul fitr. Na uwezo huu unazingatiwa fadlun an qutihi wa man yajibu alayhi nafaqatuhu, ni ile ziada ya chakula chake yule mtoaji, pamoja na kutoa zile huduma za wale ambao inastahiki kwake yeye kuwahudumikia kama wazee wake, watoto wake na wengineo. Kwamba ukishapata zile huduma za usiku ule wa kuamkia Idi pamoja na mchana wake, tena wewe usitizame jioni yake nitapata nini, bali ikiwa kimebakia baada ya kufanya haja zako zile za lazima, hichi kilichobakia inawajibika kwako wewe ikiwa kinafikia uwezo uweze kutekeleza zakatul fitr. Na wanazuoni wameeleza kwamba utoaji wa zakatul fitri katika kiwango cha swaa, kwa maana pishi, ambayo kwa makadirio wanazuoni wamekadiria pishi tusawi arba'ata amdadi, inakuwa sawa na vibaba vinne, ambapo vibaba vinne watusawi thalathata kiyalin illa ruba, inakuwa ni sawa na kilo 3 kasorobo. Kwa hiyo ukipeleleza watukufu wa Kiislamu, ikiwa kilo 3 kasorobo, wengi wetu tunao uwezo wa kutoa zakatul fitri, ingawa mtu kujitolea yeye mwenyewe, bali wengine na watoto wake na wale ambao wanamlazi. Lakini bibaligh asaf, kwa masikitiko makubwa kabisa, kila mtu huwa anasingizia hana uwezo, na hali ya kuwa uwezo Allah anamjua kwamba huyu anao. Kwa watukufu wa Kiislamu, ikiwa wewe umejaliwa uwezo huo tayari, usiku wa kuamkizia Idi pamoja na mchana wake umeshafanya haja zote zile za watoto wako za lazima, tena usiangalie jioni yake au siku inayofuata. Ikiwa kitu kipo, basi inawajibika uweze kutekeleza zakatul fitri. Watukufu wa Kiislamu, wa afdalu ikhrajiha, na wakati bora zaidi wa kuitoa zakatul fitri sabihatal Idi qabla salati, ni ile asubuhi ya siku ya Idi ile kabla ya swala ya Idi. Kwa maana kuna nyakati kwa ubora kama ziko daraja tatu, wakati bora zaidi ni kuitoa kabla ya swala ya Idi, kwa maana asubuhi ile ya Idi ni vizuri ukatekeleza hiyo zakatul fitri. Na tunaelekezana haya kwa sababu Waislamu mara nyingine tunafanya ibada zetu, lakini kwa kukosa utaratibu ima wa kisheria, mara nyingine tunafanya ibada hizo katika hali ya hatarishi. Kwa ndio maana tunapeana ilmu hii ili wewe ukitekeleza ibada hii uifanye kwa usahihi kwa mujibu wa vile ambavyo tumeelekezwa katika sheria. Lakini katika wakati mwingine pia baadhi ya wanazuoni wamezungumza baada ghurubi shamsi, baada ya kuzama jua, kwa maana kutua jua, akhir yaumi min Ramadhan, yani kuzama jua kwa ile siku ya mwisho ya Ramadhan. Tujalie leo ndiyo mwisho, jua likizama, ima utoe pale hii zakatul fitri. Bali tumeambiwa ubora zaidi Ni kuitoa kabla ya swala ile ya Idi, kwa sababu pengine ukitoa leo baada ya magharibi, iwezekana mtu wenyewe ndo kama kawaida ni maskini, pengine akapika wakati ule ule jioni, kwa ikawa yale malengo hasa yaliyotarajiwa hayakufikia. Kwa ni bora zaidi ukatoa ile asubuhi ya siku ya Idi. Lakini hata kama utatoa ile nyuma yake, maana siku ya mwisho ya Ramadhani baada ya kutua jua, basi pia haina tatizo. Lakini vile vile yajuzu ikhrajuha, inajuzu kuitoa zakatul fitri biyaumin au yaumaini kama faala Ibn Umar, kwa siku kabla siku mbili hivi ima, siku mbili hivi ima moja kabla ile ya siku ya Idi, kwa maana pengine siku ya mwezi pengine 27 huko ukaweza kuitekeleza, na wapo maswahaba waliofanya hivyo, bali wapo waliotoa ndani ya Ramadhani hasa mwanzoni huko. Lakini ala kulli hali ni vizuri tukazingatia ule wakati ambao itakuwa ndio bora zaidi, ili tuweze kuwafanya wale wenzetu na wao waweze kujisikia kama ni watu siku ile ya Idi. Baada ya kuona utaratibu wa zakatul fitri kwa uchache kabisa, hivi sasa hebu na tuone namna gani Waislamu wanatakiwa waweze kutekeleza sadaka mbalimbali, kwa maana toa ile ya zakatul fitri, bali ni sadaka mbalimbali. Na hili tunakumbushana kwa sababu tayari tukiwa katika masiku ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vizuri kwa kila mtu akajitahidi kutoa sadaka kwa kadiri ya uwezo aliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali hata kuisha kwa Ramadhani. Ikhwatul muslimun, Allah subhanahu wa ta'ala amesema lan tanalu albirra, hamtoupata wema kwa maana ya pepo, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Kwa maana pepo ya Allah haipatiki kirahisi, bali unatakiwa utoe sadaka, bali uweze kuchangia katika mambo mbalimbali ya kuiendesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa tangazo wazi kabisa, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani yule ambaye atamkopesha Allah mkopesho mzuri? Kwa maana sio kwamba kumkopesha Allah utaenda umpe pesa, lakini kuna mambo tu ukiyafanya wewe ujue utakuwa unamkopesha Allah. Tena anasema mkopesho mzuri, kwa maana usiwe na masikitiko ndani yake wala masimbulizi. Allah akasema kwa nini afanye hivyo? Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, ili apate kuja kumwongezea nyongeza nyingi kabisa, wala kwake siyo riba. Ina maana mimi na wewe tunatakiwa hasa katika siku hizi zilizobakia tuweze kutoa sadaka mbalimbali, iwe kwenye hii itikafu, lakini na pia tuweze kuwajali wenzetu huko majumbani. Wako wengine hali zao ni mbaya, bali wako wengine ni wagonjwa vitandani, bali wako wengine wako mahospitalini, na pengine wahusika wa familia ile hawana chochote. Kwa hiyo ni vizuri kwa kila aliyejaliwa uwezo kuweza kulifikiria swali la kutoa sadaka. Na sadaka ina siri kubwa, ni khutba ambayo pana, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto japo kwa kutoa ule ubale wako kwa atende. Kwa maana sisi kuokoka kwetu na moto, basi swali zima la sadaka ni lazima tulipe kipaumbele katika maisha yetu kwa kadiri alivyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile inasuniwa zaidi kutoa sadaka katika nyakati ambazo za shida, zile ambazo kama wakati wetu tunavyoona hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Sadaka ambayo utaitoa zaidi kwenye kipindi kigumu, hata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanaongezeka. Na ndiyo Allah akasema katika kauli yake, au it'amun fi yaumin dhi masghaba, au kutoa chakula katika siku nzito ngumu kimaisha, kwa sababu ya sababu kati miongoni mwa sababu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tusilipuuze swali zima pia la kutoa sadaka, na kwa sababu Allah anatuambia wasari'u ila maghfiratin, kimbilieni kwenye mambo ambayo yatakusababisheni mpate msamaha min rabbikum, wa Mola wenu, wa jannatin arluha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, na pepo ambayo upana wake ni saa na mbingu na ardhi, imeandaliwa maalumu kwa wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharrai, wale ambao wanatoa katika nyakati za furaha na dhiki.
Walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kwa katika aya hii, miongoni mwa sifa hata za waumini waliobashiriwa pepo ni wale ambao sio wabakhili, bali wanatekeleza katika yale maswali zima ya utoaji, kwamba katika kigezo kikubwa kimoja cha kuenda peponi lazima katika maisha yako uwe ni pia una sifa ya utoaji, iwe ni sadaka, iwe ni katika kheri nyinginezo. Kwa watukufu wa Kiislamu, tujitahidi kuzifanyia kazi na saa hizi, lakini vile vile tuwajumbe wazuri kwa wale ambao hawapo kwenye eneo hili. Ya Rabbi, tunakuomba uturuzuku sisi uwezo wa kutoa zakatul fitri pamoja na uwezo wa kutoa sadaka nyinginezo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma aslih ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.